Sasa ni Zimbwe Junior, Pape Ousmane Sakho wekwa chini. Mwamuzi Gilbert ambia weka hapo. Jonas Gerard Mkude amekea sasa. Zimbwe awe acha hiyo. KMC wamekimbia Dar es Salaam. Zimbwe anasema ni kama kifo hakikimbiwi, anawachapa fimbo ya mapema dakika ya 11 ya mchezo. Kapteni wa Simba Sports Club, mchezaji mtaalamu wa soka, ngome ilianzia hapa. Jonas ameweka pasi ndefu, Zimbwe ameshaingia. Mikimbio bora kabisa, composure nzuri, perfect execution, it is really fantastic. Zimbwe ameachia fimbo, mjeredi mkali kweli kweli. Faruku amekwenda chini, akaambia Zimbwe, namna gani brother, tunauana, fair play iko wapi? Haki za binadamu wako wapi? Huu ni ungwana kweli. Kibu Denis anamfuata Zimbwe kwa nguvu akishangilia. Tayari KMC wameshachapwa hapa. Mohamed Hussein MK14 anamtafuta sasa Kib. Kiba nao mpira ule. Kona faida kwa Simba Sports Club, ikiwa ni kona ya kwanza kwa Simba, kona ya kwanza ya mchezo. Wali anajaribu kuweka ndani. Oh, yes! Joash Onyango, unaweza kusema nusu mtu nusu chuma, half man half animal. Tofauti ya dakika moja mbili hivi, Joash Onyango mlinzi wa kati anaweka bao la pili kwa kichwa kimoja kama shuti hivi. Chombo ya Simba inapepea, chombo ya mnyama inakwenda juu. Wanaanza kuweka bao mbili ndani ya muda mfupi. Rally Bwalya aliweka kona ndefu ile, Andrew Vincent Chikupe ameona kizunguzungu tu hapa, anagonga kichwa ambacho kinamkuta golikipa akisimama kama imam tu, anataka kuswalisha hivi au pasta anataka kupiga neno pale, yule pale Faruku Shikala amekata tamaa kweli kweli. Joash Onyango anaweka bao la pili, bao zuri kabisa, anakwenda.